Najua watu wengi mmesikia story ya Madola Official. Hmm? You know that guy, eh? Najua hata wengi wenu mmekuliwa pesa sana na that jamaa Madola Official. Ako TikTok. Na videos zake zote amefunga comment section. So akikuibia pesa huwezi enda pale kucomment. Na before apotee na pesa yako anakuweka mzuri pale kwa WhatsApp, anakuuliza, "Hey, umekuwa follower wangu for long. Unajiitaje kwa TikTok niende nikufollow back?" Once umeshare na yeye link ya TikTok yako, anaenda anakublock. Akiingia live zake anaingiaga live kama amefunga comment section, ni kuongea nonsense za vile ana multiply pesa, vile anapea watu kazi and all that. Nao siku hizi huyu mjamaa ameona kwa media ameanza kupotea, ameacha kupata pesa because watu wengi wamejaribu kuchanuka. Huyu jamaa anafanya hivi, sisi wenye tuko Saudi atumii wasichana cause obvious ni ngumu, atumii wasichana. Unaona sisi wenye tuko Saudi, like the way na, nimevaa uniform yangu, niposti picha zangu kwa Facebook na hii uniform, anachukua hizo picha zako, ako na mavijana wanafanya kazi na yeye, wanachukua hizo picha zako, wanafungua account ya Facebook ama wanaingia kwa ma WhatsApp groups na DP wanaweka ya mtu ako Saudi amevalia uniform. So ukiona huyu ni kadama mwenzangu, unadanganyilika, una join hizo vitu. Pale Facebook wanakuja na kuambia inbox, oh, tunafanya hivi, tunafanya hivi, unatuma sijui 3,000 tunakurudishia zikiwa tisa, sijui tunakupeana job Canada, tunapeana job wapi, you can send your commission, ati nikubukie kazi, tuko na kazi mingi na commission si pesa mingi. Huyu jamaa hata anaweza kuisha 15,000 akupeleke Canada. Mm-hmm. Yeah. Na wewe na tamaa zako ukisikia hivyo, nipe namba ya WhatsApp. Namba ya WhatsApp, you go there, send your money and hivyo ndo umekuwa blocked. Juu utakuwa unajua huyu ni kadama mwenzako. Kumbe si kadama, ni wale wafuasi wa Madola ama Madola mwenyewe amefungua accounts nyingi Swido na picha za watu wako Gulf. Wanatumia watu wako Gulf kuibia wanye wako huku already. Utadhani he, huyu ni rafiki yangu ananitext. Na before wachukue picha zako kwa Facebook, before wachukue picha, anaangalia wale marafiki wenye uko nao pale Facebook, na yeye pia anaenda na watumia friend request, ataanza kuibia hao. So be careful every time you see someone aikuja, every time utaona kadama mwenzako akikwambia join kitu fulani tutengeneze pesa, insist sana kutaka kujua ni nani, insist sana kumpigia and if possible block that person. Usikubali kutuma pesa. Hata zile manini sijui economy ama ni whatever, wanatumianga picha za watu wako Saudi. Wewe utakuwa unadhani ni kadama wenzangu ananiibia, but hapana. Siku hizi waliacha kutumia wasichana juu wasichana wengi walichanuka wakaacha kufanya hizo biashara. Siku hizi wanachukua picha za nyinyi wenye mnapostingi Facebook kama mmevaa uniform. You see kuna those people wenye wanapostingi uniform tu ya ukadama kama wamevaa hizo like uniform kwa Facebook. When you post wanazichukua hapo, wana create pseudo nazo. Wanatumia hizo picha zenu, sura zenu kuibia watu. So ukiona umetextiwa na kadama akuambia ako na opportunity ya kazi, DP ya kadama ako na opportunity ya kazi, na akudanganye eti oh, hata mimi nishapata kazi, narudi nyumbani next month, sijui lini niende ni travel, ni kazi mzuri hadi kuna accommodation, vitu kama hizo, jua huyo ni mwizi na si kadama, ni mtu anatumia picha za kadama. So be careful out there. And the Madola Official, huyo jamaa akikuibia, there is no way utapata hizo pesa back. Sidhani sahi kama ni kuna need ya kuweka proof. Already nimeweka proof nyingi sana kwa video zangu zote, nimeweka proof, nimewekea voice notes, nimewekea screenshots za M-Pesa za transaction akitumiwa pesa, nimewekea venye anatusingi mtu after ashakutumia, ushamtumia pesa. Ako na matusi sana Madola Official. So if uko on TikTok, wacha tamaa. And mimi nawaambiaga kila wakati, if uko Gulf, wacha tamaa. Tosheka na kile kidogo unapata. Hii mambo ya tuma ni kumultiply pesa, it doesn't work. Hiyo ni wizi na tamaa ndo itafanya uibiwe. So be careful with what you do with your money. Najua ni pesa zako, but usifanye kitu ukuje uregret baadaye. Oh, nilipoteza pesa zangu sijui nini, si ndio? Fanya ile kitu yenye unajua ni worth pesa yako. Usiende hapo eti unaingia business za online, sijui Madola Official akumultiply akupe kazi za Canada and all that. Na pia kuna claim safi.
Kuna Claim Safi original na kuna Claim Safi original, nadhani akaunti yake ya TikTok inaelekea 200K followers, na kuna mwingine ako na akaunti dogo. So if uko TikTok ukiona jamaa anajiita Claim Safi ako na akaunti iko less than 100 followers, 100K followers, jua huyo ni mwizi. Anybody mwenye anakuja DM yako kwambia au niko na opportunity ya kazi, huyo ni mwizi. Just take care of your money. Juu siku hizi wameacha kutumia hao kina Recho, kina sijui The Pluto Show, hizo DP wameacha kutumia. Siku hizi wanatumia DP za wale watu wako popular, wale watu sisi kama Team Strong tunawajua. So just be careful ukiona mtu kwa DM yako ako na opportunity za kazi, hata usianzishe conversation with a person, just block juu ni wezi. Thank you so much for watching.